Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Wako watu ambao pengine tumeishi katika maisha yetu, wamekuwa wakitufanyia mambo ambayo yanakuwa ni ya ajabu, ama pengine walishatufanyia ubaya. Lakini usiogope na wala usione wasiwasi, wala hauna hata haja ya kulipiza kisasi, kwa sababu kisasi huwa hakimalizi matatizo, bali kinachomaliza matatizo ni wewe kuweza kutulia. Ipo hivi katika maisha, ili uweze kufanikiwa inakubidi wakati mwingine uweze kusamehe na kuachilia. Pindi ambapo mtu atakutenda ubaya, basi haina haja ya wewe kuweza kulipiza kisasi, bali kinachotakiwa ni wewe kutulia, muombee Mungu yule ambaye amekuudhi, lakini pia endelea kumsalimia, ishi naye katika hali ya kuendelea kuwa na maongezi naye mazuri pasipo kumruhusu tena akajua mambo yako ama akaingia katika mipaka inayohusiana na ndoto zako, kwa sababu hii ndio itakuwa hatari zaidi, anaweza akarejea tena kukufanyia ubaya mwingine. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuendelea kuongea naye vizuri tu pasipokuwa na shaka. Hili ni jambo ambalo litamfanya yeye mwenyewe ashtuke na ajiulize maswali mengi sana ya kwamba kwa nini unamjua ya kwamba yeye ndo amekufanyia huo ubaya, lakini anaona wewe hauna shida naye, anaona wewe mambo yako yanaenda, vitu vinakwenda vizuri tu, alafu bado amani ya moyo inapatikana. Hili ni jambo ambalo ni zuri sana. Mara nyingi watu ambao wanakuwa wametukosea ama wametukwaza kwa namna moja ama nyingine, tusipolipiza visasi kwao ama kuonyesha kuwarudia, ni jambo ambalo huwafanya wao kuweza kuhangaika katika masuala ya kimawazo, lakini pia watakuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba inakuweje huyu mtu nilimfanyia hichi kitu lakini sioni akifuatilia wala nini. Kwa hiyo utakuta kuna maswali mengi sana yanajiuliza. Sasa yale maswali ambayo anajiuliza ndiyo adhabu yake ambayo anakuwa ameichagua katika maisha yake. Ni kitu ambacho kitamfanya aendelee kujiuliza, hata atakapokutana na wewe bado atakuwa akijishtukia, atakuwa na ile wasiwasi na kukosa amani dhidi yako, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kimeshaingia ndani yake, kimekuwa ni kama sumu ambayo inaendelea kumtafuna taratibu. Kwa hiyo wewe hauna haja ya kuweza kulipa kisasi. Kisasi hichi kitalipwa na Mungu endapo kama kuna uhitaji wa hicho kisasi kuweza kutokea. Na jinsi ambavyo kisasi hicho kinalipwa katika mazingira yale ya kiimani ni kwamba huyu mtu anakuwa akipatwa na hii hali ya maswali mengi sana kuweza kumrudia rudia kuhusiana na wewe ambaye amekufanyia ubaya, ama muda mwingine kukosa amani pindi ambapo anakuona, unakuta yeye anabadilisha njia. Yani ni adhabu ambazo anakuwa amezichagua, yani atakuwa akikukwepa kwa kila namna kuhakikisha hakutani na wewe. Kwa hiyo utaweza kuona ni mazingira ambayo Mungu huwa anayaweka pindi ambapo mtu ambaye anakuwa amekufanyia ubaya na ukaamua kukaa kimya na ukaamua kuendelea na mambo yako, huyu mtu atakuwa akikuona basi anapita njia nyingine, yani anakuwa na hii kitu ambayo inamsuta katika nafsi yake, lakini pia anakuwa anajiuliza sasa, kama amejua lakini pia amekaa kimya, huyu mtu mimi nitamwangaliaje? Kwa hiyo ndiyo mazingira ya adhabu ambayo Mungu anatoa kama malipo hapa hapa duniani. Huyu mtu anakuwa hana amani moyoni mwake, lakini pia ataishi katika hali ya woga na wasiwasi mwingi. Hata tatizo likimtokea, pamoja na kwamba wewe huna nia ya kulipa kisasi na wala hujamwekea kisasi, moja kwa moja akili yake, mawazo yake yatamwambia kwamba huenda yule mtu kanifanyia baya hili. Kwa hiyo atakuwa ni mtu mwenye kujihukumu kila wakati, kila mara atakuwa anajihukumu namna hiyo. Hii hali itazidi kumfanya afikie hata hatua ya yeye mwenyewe kuweza kuja kuomba msamaha, ama kama sivyo ni kitu ambacho kitamtengenezea yeye mazingira magumu na kuishi katika hali ambayo inakuwa haina amani katika maisha yake, kwa sababu kitu alichokifanya dhidi yako ambacho ni kibaya basi kinakuwa kikimrudia yeye katika mazingira ya namna hiyo. Hivyo kutaambatana na adhabu nyingine ambazo atazipata zitakazomkwamisha mambo yake tofauti, lakini pia atakuwa ni mtu ambaye kila wakati anajidadisi, kila wakati anajihukumu, kila wakati hana amani. Na hii ni baada sasa ya wewe kuamua kumkalia kimya pasipo kuweza kulipa kisasi. Ila unapolipa kisasi ni kwamba unampa hamasa adui yako ama nguvu adui yako aweze kurejea tena na kuendeleza mapigano nawe. Ila unapoamua kukaa kimya, basi moja kwa moja nafsi yake inakuwa ikimsuta, lakini pia anakuwa akijiuliza na kujihoji maswali mengi, amani kwake inakuwa haipo, na hii ndiyo adhabu ambayo anakuwa akiipata katika maisha yake na itaendelea kumsumbua hivyo hivyo. Hata pindi ambapo anakuona, basi anakuwa akikuona anapatwa na ile aibu ama ile hali ya wasiwasi mkubwa ambao ataogopa hata kuweza kukutana na wewe ama kuonana na wewe, kwa sababu kitu ambacho amekifanya anakuwa anakijua, lakini bado moyoni mwake anajiuliza kwamba huyu mtu mbona hafuatilii, huyu mtu mbona kama haoji tena kuhusiana na hili swala. Kwa hiyo tatizo likimtokea tu moja kwa moja akilini mwake, tatizo hilo linamtengenezea mazingira na picha ya kwamba ni wewe umefanya kitu katika mazingira fulani ili kiweze kumpata. Sasa kadri jinsi ambavyo anafikiria hivyo, ni kwamba anazidi kukukumbuka, lakini pia anakuwa anazidi kukumbuka ule ubaya ambao anakuwa amekufanyia. Kwa hiyo ni mazingira ya hukumu ambayo inakuwa ikiendelea kuishi katika maisha yake kwa mtindo wa namna hiyo. Kwa hiyo tusiwalipize wabaya wetu visasi, hata kama unakuwa umeshamjua ndiyo huyu. Kinachotakiwa kama umemjua, basi kaa naye mbali, lakini pia ukisha kaa naye mbali, basi hakikisha haumfanyii chochote. Endelea na maisha yako. Maisha yako utaweza kuona yakianza kunyooka, vitu vitakwenda, kwa sababu adui yako uko naye mbali, na adui yako atazidi kuona hatua ambazo utakuwa ukizipiga katika hali ya ukubwa, kitu ambacho pia kitaendelea yeye kumuumiza nafsi yake, lakini pia atakuwa akikumbuka yale yote ambayo anakuwa alikufanyia. Kwa hiyo akiwa anakuona ama ameona ya kwamba umepiga hatua fulani, ama anasikia kwamba una maendeleo fulani, ama kuna kitu ambacho kimeongezeka katika maisha yako, basi moja kwa moja picha ambayo inamjia ni ya baya lile alilolifanya. Lakini licha ya hivyo, anaweza yeye mwenyewe akaitafuta amani ya moyo wake, aidha kwa kuja kuomba msamaha yeye mwenyewe umsamehe, ama akaishi katika mazingira ya kujuta kuipoteza nafasi fulani pindi ambapo mlikuwa pamoja. Kwa hiyo usilipize ubaya, bali Mungu ameshatengeneza mazingira ambayo mbaya wako ukishambaini na kumjua, na mwisho wa siku ukamkalia kimya, usifanye chochote, usionyeshe kujibu mashambulizi, basi moja kwa moja nafsi yake itampa majibu yeye mwenyewe pasipo wewe kuweza kulipiza. Haina haja ya kuweza kulipiza vita ambayo adui yako anakuwa ameamua kuianzisha ama kakutendea baya ambalo pengine ni kwa nia na lengo la kukwamisha usiende mbele, ama kukuwekea vikwazo vya makusudi kabisa pindi ambapo anakuwa anatambua kwamba anakosea, ila anafanya hivyo akijua kwamba anakukomoa, lakini majibu yake atayapata. Na uzuri Mungu anachokifanyaga, wale ambao hawalipi visasi basi ndio wanazidi kwenda mbele, mambo yao yananyoka, maadui zao wanakuwa wakiona jinsi ambavyo mambo yanakuwa yakiwaendea vizuri na kupiga hatua tofauti. Kwa hiyo haina haja ya kulipa kisasi, haina haja ya kutengeneza mazingira ambayo yatamfanya adui yako ajione ya kwamba yeye ni mshindi pindi ambapo amerusha vita upande wako, kwa sababu unapojibizana naye ama unaporudisha majibu kwa ubaya aliyofanya, ni kwamba unampa kichwa ya kwamba ndiyo amekukomesha, yani alichokuwa anakitegemea kikuguse basi kimekugusa kweli kweli. Kwa hiyo yeye inakuwa ni furaha yake pindi ambapo anaona unaumia. Lakini ukichukulia, usipoumia, ukamwachia Mungu, ni kwamba adui yako atabaki katika hali ya kujiuliza maswali mengi sana, mazingira ya mawazo yatakuwa yakimshambulia sana, akipatwa na tatizo ambalo hata kama ni katika mazingira yake tu ya kawaida, moja kwa moja atakuwa akikuhisi ni wewe. Yani atakuwa akiishi katika hali ya wasiwasi mkubwa sana, maisha yake yatakuwa hayana amani kwa sababu umeamua kukaa kimya, lakini pia umeamua kumwachia Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo hukumu atakayoipata itakuwa ikiendelea kumtafuna taratibu hadi itafikia hatua yeye mwenyewe tu atajitenga mbali na wewe, yani atajifukuza mwenyewe katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu ataona ya kwamba kitu alichokifanya sio cha kibinadamu. Yani moyo wake mwenyewe utamhukumu yeye mwenyewe, nafsi yake mwenyewe itazidi kumhukumu mwenyewe. Hata akikuona basi roho yake inakuwa ikimsuta na majibu anakuwa akijipa yeye mwenyewe katika nafsi yake. Kwa hiyo haina haja ya kulipiza kisasi kwa mtu ambaye anakuwa amekufanyia baya, kwa sababu hukumu yake ipo katika mazingira hayo hayo ambayo anakuwa ametekeleza ubaya huo. Ndo maana akikuona muda mwingine hataki kupita karibu yako, utakuta anapita vichochoroni, au licha ya hivyo Ukikutana naye anakuwa ni mtu mwenye kujishtukia sana, hofu, wasiwasi vinakuwa ni vingi. Kwa hiyo mazingira ya namna hiyo ndiyo inakuwa ni hukumu yake, lakini pia ni kitu ambacho kitazidi kumfanya aishi katika mazingira ambayo yatakuwa hayana amani katika maisha yake, kwa sababu kitu alichokifanya anatambua ni kibaya na ni kiovu. Kwa hiyo mazingira yake mwenyewe yatamhukumu, lakini pia kila kitu kitakuwa kama adhabu kwa upande wake, jinsi ambavyo atakuwa akiteseka katika mazingira ya namna hiyo. Nikushukuru sana, niseme asante. Hii ni DMendTV, binya subscribe button, share, like kwa ajili ya mambo mengi zaidi. Mungu akubariki na asante sana kwa kuwa nasi.